Siku mwanana, siku nzuri sana ya leo ambayo Mungu akatuzawadia. Lakini leo tumejikuta tuko location. Kuna nyimbo ngoma mpya hapa imepigwa na tuko na director Spy ndo anaongoza nyimbo hii, lakini pia tuko na CEO ambaye ni ndo manager ambaye anasimamia wimbo huu. Lakini pia tutajua kwa majina na kazi zipi anazozifanya, historia yake kwenye kazi hii, mengi tutayafahamu. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mimi nimepatia hapo kupea Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, hiyo ndo haki.
Ya. Wana Abedi TV wanatamani pia kufahamu majina yako.
Kwa majina nafikiri naitwa Jemes Mwene na wengi wananifahamu kwa jina hilo la Jemes Mwene.
Jemes Mwene. Kwenye kazi ya muziki wa gospel una wadhifa gani?
Ni mwimbaji lakini pia ni mwalimu.
Mwalimu tena mwimbaji. Kuna mengi sana utatuambia kuhusiana na kazi hii. Ya, hapa tuko location na dada huyu, vipi historia iko namna gani mpaka uko hapa location?
Dada huyu anaitwa Sifa Modei. Ya, ndio jina lake na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So tuko naye katika familia yetu ya kazi zetu. So kama unavyotukuta location hivi, ana ngoma kali kama unavyoiona hiyo, inaandaliwa, inapikwa ili iweze kupandishwa mtandaoni. Yeah.
Na vipi msimamizi wake ndo wewe au kuna mwingine?
Yeah, msimamizi wake ni mimi kama meneja kwa upande wa hapa, lakini yupo meneja mwingine kwa upande wa nje huku kwetu USA.
Na ngoma hii inaitwa kwa jina gani?
Hii inaitwa Umeniona.
Umeniona. Soon itakuwa mtandaoni, weka chonjo tayari tu, utaendelea kuenjoy sana wimbo huu Umeniona. Ni ngoma kali kabisa, nimesikia hata na mimi nilisema nimepiga saluti kabisa ya wimbo Umeniona. Vipi historia ya dada huyu kidogo?
Historia ya dada huyu nafikiri wengi wao wanamfahamu baba yake ambaye anaitwa Modei, alikuwa ni mwalimu kule Lugufu ambaye alifanya kazi nyingi na kwaya A4. Ndo baba yake mzazi naye ndo binti yake. So nahisi kwamba ni kipaji ambacho amerisi, kwa anafanya kile ambacho kipo kwenye familia yao. Yes.
Na vipi dada huyu yuko kwenye ndoa vipi?
Ah, bado yupo sokoni.
Yuko sokoni. Huyu dada mtafute kabisa, ana kipaji huyu. Huyu dada ana kipaji huyu. Umtafute, yuko sokoni. Ya. Na vipi changamoto ni zipi ambazo ulikumbana nazo kwa maandalizi ya wimbo huu?
Nafikiri hamna changamoto kwa sababu ni kazi ambayo tumeizoea na tunaifanya kila siku. Japo kwamba katika maisha kukosagi changamoto, kikubwa ni support tu ya watu ambao wanatuhudhuria, kutuangalia, kutufuatilia kwa ajili ya injili iweze kwenda mbali zaidi. Tunahitaji support yao. Labda hiyo ndio inaweza ikawa changamoto wasipotusupport, lakini wakitusupport tunaona ni jambo jema na kubwa sana ambalo tunaona Mungu anaenda kufanya kwetu. Yeah.
Ya, mtazamaji wa Abedi TV, support yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya dada huyu. Ya, na channel ambayo mtatuma hii ngoma inaitwa channel gani?
Channel ambayo kwa sasa inaitwa ni ile ni Gabi Production.
Gabi Production.
Yes.
Hii ni label hii?
Hii ni label, yes. Lakini sasa hivi tumeibadili jina, tutakuja kutangaza jina lake muda hivi hivi soon kidogo tutakuja kutangaza jina lake la hii kundi, la hii label ambayo tuko nayo. But yote na yote sisi wote tunaitwa The One Family. Tukisema The One Family ni familia moja katika kufanya hii huduma. Tumeshikana pamoja katika The One Family Gospel, lakini lebo ambayo inasimama ni hiyo Gabi Production. Yeah.
Hivi The One Family ina ngoma nyingi zilishakuwa mtandaoni?
Yeah, The One Family ina ngoma nyingi na watu wanazifuatilia. Kuna nyimbo ambayo sasa hivi ndio kidogo inafuatiliwa na tumeona hawa ndugu zetu Injili ya Nyumbani wametuingiza kwenye namba 2 ya mwezi huu. Umekuwa wimbo ambao umefanya vizuri kwenye namba 2, lakini pia The One Family imekuwa na watu ambao kama Hasha Hussein ameingia kwenye namba 3. Kwa hiyo ni kundi ambalo linafanya vizuri. Kuna wimbo unaitwa Wa Haki Yetu ambao tulifanya na Jackson wa Kizazi Kipya ambao tumeimbia DRC kwa ajili ya ile ambalo limepita Goma. Yeah. Kwa tunaomba support yao, lakini pia na zipo nyimbo za mimi kama mimi Jemes Mwene binafsi ambazo muda si mrefu nyingine tunawaletea na zingine zipo kwenye channel ya Jemes Mwene, Hasha Hussein, utaona kazi zake.
The One Family kama The One Family utaona kazi zake, Sifa Modei utaona kazi zake, na wengine ambao ni wakali wanakuja zaidi, maana ni lebo kubwa. Tuna wasanii wengi sana.
Ya, naamini kwenye lebo yenu mnafanya kazi kwenye lebo, lakini pia mnafanya kazi zingine kibinafsi kama ulivyosema kwenye channel yako ya James Mwene kuna nyimbo zako kule. Wewe kama wewe una nyimbo ngapi kwenye channel yako?
Nyimbo ni nyingi, ni nyingi sana, nyingi sana, kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wanazifahamu na wakiingia, ukiandika James Mwene utazipata hizo nyimbo, utazipata na utaangalia kuna maperformance hata ya concert zipo pale. Zipo, kuna issue ambayo tulifanya na Jackson wa Kizazi Kipya ambayo alikuwa na promote concert yetu. Kuna kazi nyingi sana kwenye hiyo channel ya, na kuna collaboration ya msanii mkubwa sana Tanzania ambao ni Good Fresh Steve, ambao tulifanya wimbo ambao naita Fungua Njia. Yeah. Kwa hiyo zipo kazi nyingi sana pale.
Ya, huo wimbo nishawahi kuona. Alikuwa mwamba James Mwene. Vizuri sana. Vipi kazi yako, yani historia yako ya katika Ukristo? Wewe ulizaliwa katika familia ya Kikristo?
Ya, ni kweli babangu na mamangu wote ni Wakristo, na mimi ndo nilikuwa kidogo nilianza kwenye secular. Nilipiga mziki wa secular, baadaye bado niko mdogo mdogo sana. Baadaye baada ya hapo nikaingia kwenye mambo ya kucheza mpira. Baada ya hapo 2010 nikajiunga na kwaya Nuru Kwaya, ambayo 2013 tukaenda kushuti albamu Mwanza. Ukiingia kule ndani kwenye hiyo albamu, huyu utakayemuona mdogo sana katika wote ndio mimi.
2010.
Yeah, kwa 2013 sasa.
Okay.
2014 nikarudi nikaanza kufundisha fundisha kwenye kwaya yetu ya msingi ambayo inaitwa Uamsho Kwaya, ambayo sasa hivi muda si mrefu wana uzinduzi wa nyimbo zao. Ya, kwa hiyo tukaendelea mpaka sasa ni mwalimu wa kwaya Nuru ambayo ni kubwa sasa pale kanisani kwetu Free Methodist Church sekta ya 5. Yeah.
Na baada ya kutoka kwenye hayo mambo, familia ilikuwa kwenye Kikristo, lakini wewe ukakuwa na mambo mengine mengine. Kipi kilikuvutia sana kuingia kwenye Ukristo pia?
Unajua yani kitu ambacho kilinivutia sana ni maono ambayo niliwahi kukutana nayo, lakini pia na baadhi ya marafiki ambao nilikuwa nao ambao waliniinspire katika kuingia kwenye Ukristo. Yes. Na jambo kubwa ambalo huwa nasemaga kwamba huwa lilinishawishi zaidi ni mamangu mzazi ambao ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Alikuwa ananisemaga sana, yani alikuwa ananisema sana, utakufa kwenye mpira wewe, sijui nini, huo mpira uendane na wewe, kwa sababu mimi Lugufu, wakati tupo Lugufu kule nilikuwa mdogo mdogo, nilikuwa nimevuma sana kwa jina la Mbuta. Nilikuwa naitwa Mbuta Likasu kwa sababu nilikuwa nafanya hii secular music ya zile za zamani zile.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimevuma kwenye hilo jina hilo la Mbuta Likasu. Kwa hiyo hata dada zangu wengine walikuwa wanaita Kambuta Kambuta, wengine wakuja kuachia hapa Nyarugusu. Sasa wakati hizo nyakati hizo ambazo tulikuwa tunafanya hizo kazi, mamangu hakupendezwa na vile vitu, kana nishauri okoka okoka. Na mimi mambo ya kwenye wokovu ilikuwa kidogo gumu, lakini ilikuwa tu hakuna chochote hapo.
Wewe na kanisa ilikuwa tayari
Lakini Mungu akasaidia, tukaja huku Nyarugusu. Baada ya kufika hapa Nyarugusu nikaanza kucheza cheza kwenye timu moja ya SN ambayo ilikuwa inaitwa Excel Academy. Nilikuwa nacheza mpira pale, kwa bado sijajua mambo ya Mungu. Lakini siku moja nikaenda kanisani, nikafika pale mlangoni nikakuta watu wanaimba imba. Ile shauku ya uimbaji ambayo nilikuwa nayo zamani kwenye nyimbo za zamani ikaniingia. Nikamuuliza rafiki yangu mmoja anaitwa Mlondani, na ni wakala, watu wengi wanamfahamu wakala pale SN, na kakake mmoja anaitwa Wilonja, ndo walikuwa watu ambao waliniinspire sana. Nikauliza, bwana vipi tunalipa shilingi ngapi kuingia kwenye kwaya pale? Unaona, akaniambia hamna, ni bure. Sasa kama ni bure, sasa mimi nilikuwa ni mdogo, inabidi mimi nianze kwenye kwaya watoto.
ya watoto.
Lakini sasa experience yangu ni kubwa. Wakasema no, huyu aanzie huku kwa wakubwa tu moja kwa moja. Kwa hiyo nikaanza kwa wakubwa moja kwa moja. Na baada ya siku zilizokuwa ndogo tu kile kipaji kikarudi, nikaanza kufundisha nyimbo kwenye kwaya ya watoto. Yeah.
Ya, vipi una utofauti uko wapi? Jinsi ulivyokuwa hujaokoka na sasa hivi umeshakuwa kwenye wokovu, kuna utofauti?
Ya, utofauti ni mkubwa sana kwa sababu unajua mtu akiwa nje ya wokovu anafanya vitu anavyojisikia bila hofu. Lakini kwa sasa tuna hofu kwamba tunaangaliwa na watu wanaotuzunguka. Ukifanya nini Watu watachukulia James, huyu James Mwene tunamfahamu, huyu mwimbaji, huyu mwalimu huyu. Watu watachukulia vitu vingine, lakini endapo kwamba tutafanya kitu ambacho mtu anaelewa na kuona uwezo uliopo ndani yetu, atasema kwamba yes, hao watu wameingia kwenye wokovu kweli kweli. Kwa tuna hofu ya Mungu, lakini pia na watu wanaotuzunguka kama mashahidi. Biblia imesema kwamba watu waliotuzunguka ndio mashahidi. Kwa hiyo mashahidi wetu wale waweze kuona kile kilichopo ndani yetu na tunachokifanya kinafaa kwa mataifa kuwahubiria Injili. Yeah.
Na vipi safari hii ya Ukristo? Vipi mapambano yakoje?
Tupo tunapambana, japo changamoto ni kubwa kwa sababu ya kwa upande wangu, sababu mimi nimeoa na mke na watoto watatu, lakini tuseme ni mipango ya Mungu. Mungu amemsafirisha, yupo USA na watoto wangu wote. Kwa hapo ndo watu wanakuwa wanadadisi, sasa huyu James vipi? Atakuja kuoa huyu, si nini na nini, unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine ambayo kidogo tuko nayo. Lakini Mungu atatupa tu neema, tutakutana. Yeah.
Vipi unaenjoy maisha ya Kristo?
Yeah, tuna enjoy. Kwanza niwaambie watu ambao hawajamjua Kristo wampokee, kwa sababu huku ndo kuna raha. Usipookoka unakuwa na maisha ambayo ni magumu sana. Hii nawaambia ni kweli. Sisi tuna raha sana kuwepo huku. Unajua mtu akisimamishwa hata huduma huwa mtu anaumia sana. Mtu anaumia kabisa yani. Lakini hivi ambavyo tuko kwenye huduma mara kwa mara mnatuona kwenye media kama hivi, watu wanatufuata, "Yo James, nataka tusikilize unasema nini?" Tuko location, tunasafiri kwenda kushoot kwa ajili ya injili nini. Inatupa shauku kubwa ya kuwepo kwenye huduma muda wote. Yeah.
Ya, ni kweli mazingira yetu wengi wapo kabisa wajaokoka, lakini kuna wengine wanasema nitaanzaje ili niingie kwenye wokovu kama kisi wengine wanaingia. Sasa wewe unawaambia nini wale ambao wanaania au shauku wanakosa njia namna gani ataingia, unawaambia nini?
Kikubwa kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Maamuzi.
Yeah, na kikubwa ni kusema kwamba haya nilionayo nimeachana nayo, kwa sababu huwa ni changamoto kubwa sana mtu aishazoea jambo fulani, kwa sababu katika maisha kuna vitu vitatu, unaona, kuna mazoea, kuna tabia na maisha, ni vitu vitatu tofauti. Kwamba mtu anaweza akawa na jambo amelizoelea likafanyika kuwa mazoea yake au tabia yake, kwamba huyu jamaa huwa ni tabia yake kupita pita hapa, ishakuwa tabia, huyu jamaa amezoea sana kupita pita hapa. Kwa hiyo bado kama yuko kwenye rinki ya mazoezi anaweza akaacha, lakini kama ikishakuwa imefika kwenye hali ya tabia inakuwa ni ngumu kidogo, inakuwa na kaukazo. Lakini kitu kibaya zaidi ni kujenga ile tabia kuwa maisha. Hapo ndo amefika kwenye kipengele kigumu sana kuacha, lakini bado nafasi ipo. Kama wachawi wanaachia uchawi wao na ndo maisha yao, au bado nyinyi ambao mna vishida vidogo vidogo kama usharati na mambo mengine, mnaweza mkaacha tu na mkamjia Yesu. Yeah.
Unawaambia
Waokoke, wampokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Yes.
jamani, kwa Yesu tuna enjoy, tuna enjoy.
Yeah.
Hata mimi Mkristo bwana, tuna enjoy kwa Yesu, haujui tu wewe ambao hujaokoka, njoo kwa Yesu. James Mwene, naamini kweli wamekusikiliza majamaa kwamba waokoke. Na vipi, anaweza akaokoka, lakini anahitaji pia kuingia kwenye uimbaji. Uko tayari kuwafundisha?
Kwanza niseme kwamba hao ndo tunahitaji zaidi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kushindwa kuimba. Kila aliye na sauti kama unavyoongea wewe anaweza kuimba, kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa kile kitu kinahitaji tu maelekezo, unafanya nini. Kwa ndio maana unaona sisi tuna waimbaji wengi ambao wengine walikuwa watadhamiwa sio hawataweza, lakini kwa sasa wakiwaangalia wanasema una mbona watu tulikuwa naye huyu hasa kuwaje mwimbaji, kwamba anaelekezwa na kufundishwa. Kwa tunawahitaji watu ambao bado wana uhitaji wa kufundishwa waje, tutawafundisha na watafika viwango vya kukubalika. Yeah.
Ukihitaji kutoboa muone James Mwene, na hiyo kwenye social media niseme wa Facebook, Instagram, TikTok, jina gani unatumia?
Mimi ni hiyo James Mwene. Ukienda Facebook utakuta ni page. Huwa situmii Facebook kama Facebook, natumia page. Ukiandika James Mwene utaona page pale, una follow. Ukienda Instagram utaona pale James, utafollow. Ukienda TikTok James Mwene. Yaani account zote zile utakazotafuta jina la James Mwene utazikuta Boomplay, sijui DistroKid na pengine kote kule Boomplay na sijui digital platform zote zile utakuta ni James Mwene, James Mwene, James Mwene. Yes.
Ya, mtazamaji wa Abedi TV, location hii ni ya muhimu sana. Ya, Endelea bwana kutufuatilia, na Jemes Mwene ana mambo mengi sana ya kuinspire familia yetu au jamii yetu hapa kwetu. Endelea kumfuatilia hata kwenye channel zake, kwenye social media utapata mambo mengi sana. Vipi ilikuwaje mpaka ukapiga ile ngoma na Godfrey?
Ile kwanza nilikuwa Dar es Salaam na nilikuwa nakaa kule. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana kama ndugu, kama familia. Lakini kule huwa tunakutana na wasanii wengi, wale ambao mnawajua wakubwa, tunafahamiana nao. Na hata mtu unaweza nikasema hili na alisema kwenye media kwamba unaweza ukahitaji msanii yoyote yule ambaye unaweza ukamhitaji, ukija kwangu utampata kirahisi na utafanya kazi naye vizuri, kwa sababu tuna ile connection ya kifamilia. Sio kwamba ni kwa sababu sisi tushajijengea uimbaji ni kazi yetu na huduma yetu, lakini kwa sababu ya connection ambayo tulijijengea wakati tuko nao na ule familia ambao tumejenga. Kwa hiyo Frey ni rafiki, ni ndugu, kwa hiyo ni ndugu kama ndugu zingine, lakini ni ndugu kama ndugu wengine. Lakini sasa katika kufanya kazi, ukihitaji kufanya naye kazi nitakupa maelekezo na uwezeje kumpata. Yeah. Na kwa upande wa namna gani nilivyompata kufanya naye kazi, nilikuwa Dar es Salaam na kule tulikuwa tunaishi nao kama familia. Kwa hiyo nikahitaji kufanya naye kuona ubora alionao, kwa sababu ni mwimbaji ambao kiukweli ana inspire, anajua katika watu ambao wanajua Tanzania, jamaa huwezi kumwacha. Yupo vizuri. Kwa hiyo tulihitaji kufanya naye kulingana na uwezo alionao. Yeah. Kwa tukamtafuta, tukampata, tukaweka mawe, kazi ikafanyika. Yeah.
Hivi ulitumia nguvu gani kabisa ili akukubalie?
Kwanza hivyo tulikuwa tayari ni marafiki. Tulikuwa tayari ni marafiki. Kwa hiyo nikamuonyesha bwana, kwa sababu hata kama ni watu ni marafiki, mshaingia kwenye issue ya kazi, ni kazi kwanza. Kwa hiyo nikamuonyesha bwana hivi, akasema bajeti zake, mimi bajeti yangu huwa 1 2 3 4, ana management yake. Tukafanya nao mawasiliano, tukakubaliana, tukaweka mawe mezani, kazi ikafanyika. Yeah. Yeah. Ndivyo ilivyokuwa.
Ya, ulisema yeyote yule ambaye anahitaji kufanya naye kazi akucontact.
Yeah.
Mengine huko kwa inbox. Mengine ya kazi hiyo inbox.
Yeah, nisema kwamba mtu yeyote, sio tu yeye, msanii yeyote Tanzania. Ukihitaji kufanya kazi na msanii yeyote Tanzania, tuna uwezo wa kuconnect na wale wahusika na wakampata na wakaongea naye, mkafanya makubaliano. Kama management yako ina nguvu, unaweka mawe, kazi inafanyika. Yeah. Yeah, ni contact tu, nitafute kwenye namba 076 25 27 396.
Hapa Hizo ni namba za Jemes Mwene. Ukitaka kufanya contact au collab na msanii yote hapa Tanzania utampata kwa hizo hizo namba. Brother, neno la mwisho basi kwa Abedi TV unasemaje?
Nasema tu watu wafuatilie Abedi TV na wawasupport kama vile wanavyotusupport, kwa sababu unajua bila hizi media sisi sio chochote. Kwa tunahitaji watu support na wawasupport pia Abedi TV kwa sababu ya content ambazo wanazichukua na kwa wasupport wasanii. Lakini pia tuombe jamii yetu ambao mnafuatilia mzidi kuingia kwenye channel ya The One Family Gospel, mtaona vitu vingi vikubwa vinavyokuja hapo mbele. Tafuta Jemes Mwene utaona vitu vikubwa, tafuta Sifa Modei utaona vitu vikubwa, huyu ambaye anaandaa kazi yake leo. Tafuta Hasha Hussein utaona vitu vikubwa, Grace utaona vitu vikubwa, Anna, Jose, Sela, Jack, Prince, ni wengi. So siwezi kuwataja wote, kwa hiyo ni wengi sana. Tunahitaji tu support yenu na Mungu awabariki sana.
Asante sana mwana Abedi TV, endelea kumfuatilia Jemes Mwene kwa kazi zake zote anazozifanya, lakini pia dada huyu anayefanya kazi hapa tutamwona soon kwenye channel yetu ya Abedi TV. Endelea kuwa nasi, usikose kusubscribe channel yetu, share, comment, lakini usikose pia kulike kuendelea kupata updates za Abedi TV, jicho la nyumbani. Kuwa pamoja nasi, tuko location.